Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Huu msongamano wa Nairobi, daktari, 3 hours ukiwa katika msongamano.
Mamangu, yanayojiri mji huu si halali. Tangia Westlands hadi hapa uliko, nimetoka kule saa 10 bado dakika 10. Sasa hivi ndio naingia.
Pole.
Niwieni radhi, si kawaida yangu kukosa kuja.
Lakini nimemuwakilisha ya kutosha.
Pole sana.
Asante,
Pole sana.
Hakuna kitu ambacho kimepotea na hatujachelewa popote.
asante, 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 asante.
Lakini asante sana kwa kuja kuitikia mwaliko wetu. Tulikuwa tukijadili haya masuala ya sheria. Wewe mwenyewe ndio unaelewa zaidi. Kwa sababu wamesema kwamba wale viongozi kutoka asasi hizi tatu wakisema kwamba hatuwezi kufanya chochote sasa hivi ilivyo kutokana na vigezo vya sheria. Hatuwezi kumzuia mtu hata kama tumeona ni mlaghai. Hatuwezi kumzuia kwa sababu ya hivyo vigezo. Samahani, nilikuwa nimesema 93, 99 sehemu ya 3 na 193 ndio vipengee ambavyo wamesema kwamba vinawanyima nafasi ya kumfungia yote nje. Je, wewe binafsi unadhani tuko katika hali ambayo tuko kwayo kwa sababu ya sheria au kuna la zaidi?
Ni mengi mamangu. Kwanza hongera kwa kuchaguliwa katika nafasi ya unaibu.
Naam.
Twakuombea uweke bidii. Tunahitaji viongozi walio na maadili. Kwa udogo wako uchangie mchango mkubwa wa kulifanya taifa kuwa jema zaidi.
Amen, asante.
Kwanza hizo ibara ulizosoma ziko katika ile sura inaitwa chapter 4, the Bill of Rights, ambayo inahakikisha kwamba hakuna yeyote atakayegandamizwa hadi amefanya yote yanayohusu kujitetea kwake. Kwa hivyo hiyo ibara ya 97 na hizo zingine ulizosoma zasema kwamba hata kama kakangu huyu hapa ameshukiwa kwamba yeye ni mlaghai na ashashtakiwa, kahukumiwa, mfano yule mbunge wa Webuye, yule bwana aliyehukumiwa kifungo akapata rufaa na yuko nje anaendelea shughuli zake za kuwakilisha wakazi wa Webuye kule, ni kwamba hadi umekata rufaa, rufaa imesikizwa na ukapatikana kwamba wewe ni laghai au ukapatikana katika ile makosa uliyoshtakiwa, kabla hujafika hapo haki zako bado zipo, na kila mtu awe ni Mheshimiwa Chebukati, awe ni Mheshimiwa Nurdin Haji, hana haki ya kukuzuia kuwania kiti. Kwa hivyo hilo ndilo swala la kwanza. Swala la pili, wajua mara nyingi huwa tunasema kwetu nitokako Butere, huwa tunasema usimlaumu mwewe kwa nini kaparamia kifaranga, muulize kuku naye yajua nchi tambarare ni nchi ya mwewe, kapeleka nini vifaranga wake kwenye nchi tambarare? Kwa hivyo sisi raia fidhuli sana, kwa heshima kubwa kwa wasikilizaji na watazamaji wetu, sisi wenyewe hatuna maadili, kwa sababu hawa wezi na wakora na laghai watoka katika jamii hii hii tuliyomo sisi. Ni sisi hawa hawa ambao hupokea zile shilingi 50, 100 zilizoibiwa. Juzi wasikia wanatokana na viongozi wanasema yule laghai yuwabeba pesa kupeleka kanisani, naye mwingine anamwambia wewe ndiye kateli mkubwa. Mamangu, hamna mweupe hamna mweusi, hawa mabwana na bibi walio siasani, hamna aliye na usafi kama pamba, na wala sisi wenyewe, kwa sababu nikisikiza mazungumzo ya Mheshimiwa Twalib Mbarak ambaye anasimamia EACC, amesema kwamba kando na sheria ambazo hazisaidii, kwa sababu kabla serikali imshtaki anayeshukiwa afike hatua ya kwanza ya mahakama, hatua ya pili hadi hatua ya rufaa, haiwezekani katika miaka 5 hii ambayo ni ya uchaguzi kuja. Kwa nini? Kwa sababu wanasiasa wale wale wameigandamiza mahakama. Wanasiasa wale wale wamewanyima majaji pesa za kuendeleza masuala ya majaji. Hivyo ni wanasiasa wale wale ambao wana jukumu la kuwezesha mahakama kuwa inafanya kazi kwa haraka. Wanajua kwamba mahakama ikifanya kazi kwa haraka, kesi zao zitakamilika kabla ya miaka 5. Mamangu, walaghai hawa wote.
Na unasema hivyo unanikumbusha kulifanywa mabadiliko kuhusu sheria za uchaguzi ilikuwa ni lini? Baada ya uchaguzi wa mwaka 2013.
Ilikuwa naam.
Ama kulifanyika mabadiliko ya sheria kuhusu uchaguzi. Ni kwamba vipengee hivi na mapungufu yaliyopo havikuonekana.
Vilionekana, lakini vyafanywa kwa vipimo.
Sawia na kumpa mgonjwa dawa, badala ya kumpa dawa iliyokamilika wampa dozi kidogo kidogo ili asiwe ni mwenye kupona. Ukweli ni kwamba mwaka wa 2017 kuna dosari kubwa ambazo zilionekana hadi malalamishi kwamba sava kafungwa. Baada ya kura hizo, Wafula wa Chebukati na wenzake wakawa sasa wanabaniwa waondoke. Wakaketi chini, wakadurusu makosa yaliyotokea, wakapendekeza mabadiliko ya sheria ambayo yafaa yashughulikiwe ili mwaka ujao tusiwe na marudio kama hayo. Walifanya nini wabunge? Walinyamazia. Walifanya nini kiongozi Mheshimiwa Kenyatta na naibu wake Mheshimiwa Ruto? Walinyamazia. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mianya ni mianya ambayo imewachwa pale makusudi. Ni makusudi kwa sababu huwezi tega mtego, wewe ni panya, watega panya wengine, utaingia wewe. Hivyo hawatopitisha hizo sheria mamangu, hawatopitisha. Sahau. Na ambalo la nikera mimi ni kwamba sisi raia wenyewe hatuna maadili pia. Maana hawa wanaoshukiwa wezi. Jana wale viongozi wakijibizana, baada ya kujibizana pale nikaona milioni 1 ndio hiyo yapatiwa PCA Umoja. Wale hawana shuku kama vile wale viongozi wengine walivyo na shuku. Na hata huyu naye ambaye anasema eti mamilioni ya mwaga kanisani, naye tuambiwa kazi kwa vijana Karamba, tuambiwa kwamba KEMSA wandani wake wa karibu wako pale, tuambiwa. Sasa nani mweupe nani mweusi?
Daktari.
Kidogo nataka kuondoa Wanjiku kwa mjadala. Hata ingawa mwananchi wa kawaida ako na nafasi kubwa sana ya kupigana na mambo ya maadili, kidogo ikifika kwa leadership and governance, wacha nchi iongozwe na miundo ya sheria na systems. Na ndiposa hata kabla mwananchi wa kawaida ajaenda kwa ballot kupiga kura, ahukumiwa kwamba amechagua mtu mbaya na ilihali kulikuwa na watu wengine wazuri. Huyo mtu mbaya, kabla daktari, kabla wakili hajakuja, nilikuwa nimekuelezea kwamba kabla jina la mtu alijawekwa kwa ballot paper, kuna vitengo vya serikali vimempiga msasa. Alright? KRA wamemtazama, IEBC wamemwangalia, EACC wamemwangalia, CRB wamemwangalia, HELB wamemwangalia. Kwa hivyo vigezo vya serikali mimi ndio nahimiza kwamba viwekwe nguvu ya kufanya kazi. Hatuwezi tukaketi tukasema hizo sheria hazitapitishwa. Sitapitishwa. Wajua kwa nini? Ni kwa sababu sheria inaweza kupitishwa na bunge kwa sababu tulichagua wabunge waende watengeneze sheria na wawakilishe mambo yetu na pia wafanye kazi ya oversight. Kwa hivyo kama shida imeonekana pale ipo, kwa hivyo uchaguzi wetu hauchafuki kwa sababu ya Wanjiku kuchagua mtu mbaya. Uchaguzi wetu unachafuka kwa sababu yule mtu alipewa cheti cha kusimama awe MCA mwenyewe ako na shughuli za maadili, anahukumiwa kwa mambo ya maadili. Kwa hivyo tufanye, ngoja,
Lakini mara nyingi wengi wao huwa tunajua tabia zao na bado tunawachagua.
ni sawa, lakini ujue pano ni ndugu zetu. Kwa hivyo mimi nataka hivi, undugu,
Lakini undugu unaingilia wapi wakati ambapo unafanya kazi ambayo huenda ikahatarisha usalama wa taifa hili?
mimi nataka hivi,
Kwa sababu hata Nurdin alionya.
Ako sawa anapo samahani.
ngoja, ngoja, ngoja Subeida, nataka niseme hivi, kabla hatujahukumu Wanjiku kwa kuchagua mtu ambaye ako na mambo ya maadili, si sheria na taratibu za serikali zipo? Kama kuna ile iko na kasoro, mbona basi isiundwe? Unajua pale wakili anasema kwamba hizo sheria zitaundwa. Ni vyema sheria ziundwe ili tuwe a systems and a legally governed country. Lakini tukisema wacha watu wachafuke, Wanjiku asichague mtu mbaya, hakuna hiyo itawezekana.
Samahani mamangu, kwa dakika moja tu. Wajua hakuna sheria daktari, hakuna sheria inayoitwa kwamba kugaguliwa. Hamna. Na tumesema kwamba sheria katika sura ya 4, the Bill of Rights, haki za kila raia, zinampa huyo bwana anayeshukiwa kuwa laghai hadi rufaa ikamilike. Kwa hivyo hamna haja ya kuharibu wakati pale. Tumesema kwamba hawa mabwana wamefanya makusudi kutopitisha hizi sheria.
Ndio, hapo ni sawa.
Na tukasema kwamba Mwewe asilaumiwe bila kuku kuulizwa maswali.
Naam.
Sasa mimi nauliza hivi, na umesema vizuri kwamba ni kaka zetu. Mamangu, hapo ndipo kidonda kipo na kidonda sugu hakitopona. Maana sisi ni watu tunaoamini katika kaka zetu, kabila langu.
Naam, kabila langu, mtu wetu.
Wakumbuka wembe ni ule ule. Hata leo licha ya matatizo tuliyonayo katika uongozi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akirudi atachaguliwa. Huo ndio ukweli halisi wa mambo.
Na Nurdin pia alipanua mjadala huu akasema kando na kuwa na sheria ambazo zinawanyima nguvu za kuzuia wale ambao wamekiuka maadili kuwania, bado hakuna sheria pia ama sheria ambazo zipo haziangalii muda kabla ya uchaguzi.
Naam.
Sheria ambazo zipo zinaangalia tu ukiukaji wa sheria ama katiba wakati wa uchaguzi.
Naam.
Napo ndio Zubeida alikuwa anasema sheria zinaweza kutengenezwa. Kwa mfano, mbona tusiunde sheria inasema kwa uchaguzi wa 2027? Okay? Hapa kwa mapema tukimaliza tu mambo ya 2022 kuwe kuna sheria inasema mwenye expression of interest, kama vile kampuni zina advertise, tuko na mradi fulani, makampuni wenye wako na uwezo wa kufanya kazi wa express interest. Watu wenye wanataka kuwa kwa ballot paper 2027 express interest, ndio hizo ukaguzi na clearance ianze kwa mapema.
Naam. Na alizungumza kuhusu hayo maswala ya ununuzi, ufisadi wakati wa ununuzi wa bidhaa, labda hata zile ambazo zinatumika katika uchaguzi, na vile vile akasema kwamba hakuna sheria ambayo inawahusu hata hao makamishna wa IEBC, na ndio tunastahili kuwategemea watuandalie uchaguzi wa huru na wa haki. Akasema hakuna sheria kuhusu hatua za kisheria ambazo zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wale mawakala wa IEBC, wafanyakazi wa IEBC, wasimamizi wa IEBC au hata makamishna wa IEBC wanaokosa kutimiza kile ambacho kinahitaji.
Sasa makosa ni ya Wanjiku, makosa ni ya wabunge.
Naam.
Pande zote kakangu. Sijalaumu Wanjiku peke yake, sijalaumu wanasiasa peke yao.
Ndio.
Hata kama ni kakako mwambie ukweli. Hebu tuboreshe huo mjadala ambapo Nurdin amezungumza vizuri sana. Hapo nimemtolea kofia. Amesema kwamba, na tuunganishe pamoja na aliyosema Wafula wa Chebukati.
Naam.
Wafula wa Chebukati amesema kwamba uchaguzi si tendo la siku moja.
Naam.
Uchaguzi umo katika viwango vitatu: kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Kabla.
Mwaka 2018 walianza kuandikisha wapigaji kura, hii ambayo inaitwa continuous voter registration. Sheria inasema kwamba registration ama uandikishaji wa wapiga kura uendelee. Kilichotokea ni nini? Walinyimwa pesa.
Pesa hakuna.
Sasa mwenye kutibua uchaguzi ni nani? Ni viongozi wetu. Walinyimwa pesa. Sasa imefika wakati huu, katika sasa wakati wa kutayarisha uchaguzi mwenyewe wamepewa hela kidogo. Kwa hivyo shida ni nini? Watu wengi hawatakuwa wamejiandikisha. Baadaye wale walikuwa na nafasi ya kujua kwamba watajiandikisha watakuwa na wenye kupiga kura. Kisha iwe sasa wale ni wengi, hawa ni wachache, ilhali kujiandikisha kulipigwa msasa sana na wanasiasa wenyewe. Pili, wakati wa uchaguzi kuna maandalizi ambayo yafaa yao yalifanywa kitambo. Johan Kriegler kutoka Afrika Kusini alisema na akasema kwamba kabla ya uchaguzi marekebisho ya sheria yatangulizwe miaka miwili kabla.
Kabla.
Wafula Chebukati walifanya kazi yao. Wajua lazima mgala muue, lakini haki yake mpe. Wafula Chebukati walifanya kazi yao. Kwa hivyo mimi nalosema ni kwamba sheria za kuwachunga hawa maafisa wa uchaguzi hazipo. Sheria za kuangalia ni vipi utendaji kazi, zabuni zinazotolewa hazipo. Kama zipo ni maelekezo tu, kwa lugha ya Kimombo guidelines.
Naam.
Kisha siku yenyewe sheria katika katiba inasema kwamba uchaguzi hufanyika kwenye kituo cha kura na matokeo yanayokubalika ni yale yaliyo katika kituo cha kura, isipokuwa sasa ya rais yayo ndiyo yenye kutumwa huku hivi. Halafu shida ni nini? Kwamba vituo vingine vya kura havina 3G network. Serikali haikujua hilo mwaka 2017, ilijua na iliambiwa. Leo hii hayo matatizo baada yako. Kisa na maana, wakati kura zikishakwisha, kura za rais Zitabidi sasa zifanyiwe ukarabati kando, kwa sababu kisababu ni kwamba hakuna 3G network. Matatizo tuliyokuwa nayo yangalipo na hata zaidi wakati huu.
Muda umekwisha na sekunde kama 10 naona. Suluhu ni nini? Ni mabadiliko haya ya sheria au suluhu itakuwa ni nini miezi 13 kabla ya uchaguzi? Kwa ufupi sana.
Kwa ule muda umebaki kwa uchaguzi, bunge wanaweza kupitisha majority of those laws zinaweza kupitishwa. Hiyo ni jambo moja, na hakuna kile kitu kinazuia sheria kupitishwa. Ili Kenya iwe ni nchi ya kuongozwa na sheria, tusiongozwe kwa hiari ya watu. Jambo la pili, mwananchi afundishwe kama vile wakili amesema, empower the voter.
Naam.
Kwa hivyo mafundisho ya wananchi wafundishwe hasa kwa mambo ya maadili, sababu hata ukisema mwananchi asichague mtu mwenye ako na maadili mabaya, utaulizwa ulijuaje?
Naam.
Juzi nimesikia chombo kimoja kikisema kitaandikisha majina ya wale, list of shame na list of fame. Sasa nikasikia naibu wa jaji mkuu akauliza, hata mkiandika list of shame lazima mulete usahihi wa kutosha.
Naam.
Kwa hivyo wacha tuongozwe na sheria, na sioni ni nini nazuia mbunge kupitisha sheria.
Haya, mtazamaji, tutasubiri ni miezi 13 kabla ya uchaguzi, tutaweza kuona endapo haya yote yatatimizwa. Shukrani sana kwa wageni wetu. Muda umekuwa mchache sana. Ni mada ambayo ni nyeti na ambayo inastahili kujadiliwa, lakini muda umekwisha. Tumekuwa naye Daktari Alutalala Mukhwana. Asante sana wakili kwa kuja studioni. Na shukrani sana Daktari Peter Ndhiga kwa kuja studioni.
Nashukuru. Nashukuru.
Mary Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tutakutana kesho. Usiku mwema.